Kwanza niwakaribishe na nimshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana. Nina taarifa fupi tu kwamba Jumatatu tarehe 3, kama ambavyo mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Bwana Gerson Msigwa amesema, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli atakuwa na ziara ya takriban siku 3 katika mkoa wa Mwanza. Kwa tunategemea kumpokea Jumatatu tarehe 3, na ratiba ya kwanza atakayoanza nayo ni kushuhudia utiaji saini wa ujenzi wa meli katika Ziwa Victoria na ukarabati wa meli zingine. Na kama mtakavyokumbuka, zoezi hili lilitajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 kwamba zitajengwa meli mpya kwenye Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa. Tayari tumeshaona mafanikio makubwa sana kwenye Ziwa Nyasa. Nasema Roma haikujengwa siku moja, lakini tumeona meli zile tatu kubwa Ziwa Nyasa ambazo zingine zimeanza kazi na nyingine inamaliziwa, lakini meli kubwa katika Ziwa Victoria, siku hiyo ndio itakuwa siku ya kutia sahihi makandarasi, kampuni ya Marine Services inayosimamia usafirishaji wa meli za mizigo na abiria kwenye maziwa yetu, lakini na uongozi wa wizara husika. Kwa Mheshimiwa Rais siku hiyo kuanzia saa 1:30 asubuhi wote tunaalikwa, wananchi wote wa Mwanza wote. Swala hili ni la kimaendeleo, wala si swala linalomtenga mtu, kwa sababu tutatumia usafiri ambao utaongeza hali zetu za kimaendeleo na uchumi. Kwa hiyo wote, wadau wote, kwa yoyote atakayekuwa na nafasi anakaribishwa kushuhudia. Ni kwenye bandari ya Kusini maarufu kama Mwanza South ndiko tukio litakako fanyika. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais atakuwa na kazi za kiofisi. Lakini Jumanne tarehe 4, kwa kuendelea na ziara hiyo, atakwenda Magu, eneo lile la Isangijo. Tutakumbuka kuna complex ya viwanda pale vya La Cairo vya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu mtakumbuka aliweka jiwe la msingi mwaka jana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ataenda kuzindua rasmi viwanda vile, sasa vimeanza uzalishaji na wote ni mashahidi. Kwenye mkoa wetu Mungu ametujalia kwenye ajenda hii ya kuipeleka nchi yetu kwenye uchumi wa viwanda, wawekezaji mbalimbali wanaendelea kuwekeza kwenye eneo la viwanda, na viwanda hivi sasa ni kati ya eneo mojawapo ambalo Mheshimiwa Rais atapita na kufungua rasmi complex ile ya viwanda, takriban viwanda vitatu katika eneo moja. Akitoka pale kupitia Bunda Kisorya atavuka kuelekea wilaya ya Ukerewe siku hiyo ya Jumanne. Na akifika kule, Mheshimiwa Rais atapata fursa ya kuweka jiwe la msingi kazi ya upanuzi wa chuo cha elimu Murutunguru, ambao serikali imetoa fedha kwa ajili ya kupanua zaidi miundombinu ya chuo hiki ili kiweze kutoa mpaka diploma sasa. Sasa hivi wanatoa certificate, lakini kuongeza udahili wa wanafunzi wa certificate, kuongeza udahili wa wanafunzi wa diploma. Na mnajua serikali yetu kati ya ajenda mojawapo kubwa sana kwenye utekelezaji wa ilani ni kuimarisha miundombinu na uwekezaji kwenye sekta ya elimu ili kuinua kiwango na ubora wa upatikanaji elimu, lakini na ubora wa elimu yenyewe. Na mnajua Walimu ni eneo nyeti sana ambalo limepewa mkazo sana na kupewa kipaumbele na serikali ya awamu ya tano, kwa sababu unapotaja elimu, huyu mtoa elimu, huyu mlezi wa wanafunzi na watoto wetu ni lazima apate elimu inayokidhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ambaye yeye mwenyewe ndio amesimamia upatikanaji wa fedha hizi kutoka kwenye makusanyo ya serikali, yeye mwenyewe Rais atakwenda pale kwa ajili ya kuweka na kukagua upanuzi wa chuo hiki cha elimu ambacho ni cha miaka mingi sana. Lakini baada ya pale, kwa sababu ya muda, atakwenda kufungua mradi wa maji, mradi mkubwa wa maji ule ambao umegharimu takriban bilioni 10.9, mradi wa maji pale Nansio, ambao ni kati ya miradi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika miji inayozunguka bonde la Ziwa Victoria. Tunajua Kisumu, Jinja na pale Nansio tumepata miradi hii, na kwa ufadhili wa Benki ya Afrika, Benki ya Maendeleo ya Afrika. Na mradi huu unaonekana kwamba kwa vigezo vya wataalamu kwamba ni kati ya miradi ile iliyopangwa ya East Africa kwenye bonde la Ziwa Victoria iliyofanikiwa sana. Kwa Mheshimiwa Rais atapata fursa. Mtakumbuka Mheshimiwa Makamu wa Rais ndio aliweka jiwe la msingi. Sasa Mheshimiwa Rais ataenda kufungua rasmi mradi huo pale Nansio, kijiji eneo la Nebuye. Na baada ya hapo mchana, baada ya mapumziko mafupi mchana, Mheshimiwa Rais atapata fursa ya kuongea na wananchi wa Ukerewe pale Nansio. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wa Mwanza, na tunategemea Jumatano asubuhi basi tumkabidhi mkoa wa Mara kama ilivyotolewa taarifa, kuendelea na ziara ya mkoa wa Mara na mikoa mingine itakayofuata kwa mujibu wa utaratibu utakaokuwa umewekwa na ofisi yake. Mimi kubwa ni waombe wana Mwanza, kama ulivyo utamaduni wetu, tuendelee kumlaki rais wetu mpendwa. Wote ni mashahidi. Mwanza tumekuwa ni watu ambao ni waungwana sana, na wakati wote viongozi wakuu walipokuwa wakifika Mwanza, mimi kama mkuu wa mkoa nimefarijika sana kwa kuona ukarimu wa wana Mwanza. Pamoja na kushukuru, lakini niombe sasa rais kwenye ziara hii tujitokeze tumlaki rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Anafanya kazi ya kutukuka, wote ni mashahidi. Anasema lakini na vitendo vinafuata mara moja. Meli hizi ziliahidiwa, sasa tunaziona zinaanza kutengenezwa. Na mimi niseme tu, tunategemea kampuni ya Kikorea inavyosemwa itaajiri watu zaidi ya 400 kwenye matengenezo ya meli hii kubwa na ukarabati wa meli zingine za zamani. Na kazi hizi zinaweza kuchukua miaka miwili mpaka mitatu. Sasa utatizama kiwango gani cha tija kitaingizwa mjini kwetu, kwenye mkoa wetu na mikoa ya jirani. Achilia mbali ujuzi wa wananchi wenzetu watakaoshiriki kwenye matengenezo, kwa sababu ajenda nyingine kwenye matengenezo haya, ndio maana unaona meli hii imejengewa hapa, ni kwamba tunataka kuongeza uwezo wa watu wetu kwenye utaalamu wa maeneo haya ya nyeti. Uchumi wetu unavyoendelea kukua, sekta hizi nyeti tutahitaji wataalamu wetu wa nyumbani kuwepo. Sasa hatuna namna, lazima kutumia fursa kama hizi. Na Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano imeona ni lazima zoezi kama hili lifanyike ili iwe sehemu ya kujenga uwezo wa watu wetu. Lakini unaona miradi ya elimu, mnakumbuka tokea elimu bila malipo, fedha inayotolewa na serikali kila mwezi sasa kwenda kuimarisha mifumo ya elimu. Tumeona kwenye mkoa wetu sasa darasa la kwanza mpaka la saba kwa mpango ule wa kutoa vitabu vya kujifunza na kufundishia. Sasa hivi tuko kwenye resho ya mtoto mmoja kwa vitabu vitatu, kitabu kimoja watoto watatu. Na kwenye baadhi ya halmashauri zetu ni kitabu kimoja kwa watoto wawili.
Na bado programu inaendelea. Walimu wanazidi kupewa mafunzo. Tumeona mara kadhaa mafunzo yamefunguliwa kwa ajili ya kuwezesha kujenga uwezo wa walimu wanaofundisha. Tumeona mafao ya walimu, madeni yamelipwa. Na tumesema wakati wote kunapokuwa na madeni au kero zingine, basi walimu waweze kutoa taarifa mara moja ili kufuta kabisa malalamiko. Lakini tunaona miundombinu. Tumeona kivuko pale MV Mwanza, lakini vivuko vingine vile vinakarabatiwa kwa kiwango kikubwa. Lakini tumeona MV Clarias, matengenezo yaliyotengenezwa. MV Victoria iko kwenye mpango wa matengenezo. MV Umoja ambayo imeanzisha safari za mabehewa ya treni na makonteina kupeleka Uganda, sasa hivi iko kwenye matengenezo, lakini tumeona maboresho yaliyofanyika. Kiwanja cha ndege ambacho matengenezo yanaendelea, shirika la ndege limefufuliwa. Tunaona standard gauge railway line inajengwa. Tunaona miradi ya maji. Tunaona vituo vya afya vinavyoboreshwa nchi nzima kupeleka huduma bora zaidi kwa wananchi za kiafya na upatikanaji wa maji safi na salama. Haya tu ni ambayo naweza kuyasema sasa. Bandari zetu zinavyoimarishwa kwenye mpango kabambe ule wa uimarishaji bandari. Bandari ya Dar es Salaam ambavyo inaimarishwa, bandari ya Mtwara, mpango wa kuimarisha bandari za maziwa Tanganyika pale Kigoma, bandari ya Mwanza, bandari za Ziwa Nyasa. Kwa mimi niseme tu kwamba kazi inafanyika, utekelezaji wa ilani unaendelea chini ya rais wetu mahiri Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wasaidizi wake. Lakini mimi niseme huu ni wajibu wetu wote wa Tanzania. Watanzania katika nafasi zao mbalimbali wanalipa kodi, wanalipa tozo mbalimbali kwenye serikali za mitaa na serikali kuu. Hiko ndio kinachofanya serikali iwe na nguvu ya kufanya yote haya. Kwa pamoja na uongozi mahiri wa rais wetu na watendaji na viongozi wengine, lakini huwezi kubeza mchango mkubwa wa wananchi, kwa sababu ndio wanaowezesha serikali. Utulivu tulionao nchini ndio unaopelekea yote haya yawezekanike. Kwa hiyo mimi niombe wana Mwanza tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Kila siku anasema tumuombee, tumuombee. Tuitakie heri serikali yetu, lakini tufanye kazi. Tufanye kazi mtu mmoja mmoja kupata maendeleo yako binafsi, kwa sababu ndio atakayopelekea kaya au familia iwe na maendeleo. Lakini mwisho wa siku familia zote zikifanya kazi, maanake jamii nzima itakuwa na maendeleo, na mwisho wa siku wilaya, mikoa na nchi yetu itakuwa na maendeleo. Tuiunge mkono serikali yetu na tuendelee kudumisha amani na usalama wa nchi yetu. Na kwa kumalizia nirudie tena, wana Mwanza tumlaki rais kwenye ziara yake hii, kwa sababu anakuja na ajenda za kimaendeleo, ili tuweze kumsikia nini atatuelekeza, nini atatuasa. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari.